Kama ulikutana na posti ya msanii Darassa ambaye alielezea namna ambavyo amenusurika kifo baada ya kula chakula chenye sumu na ukapata mshtuko ukijiuliza atakuwa anaendeleaje, ilikuwaje, basi Ayo TV ENT imempata Darassa na amezungumza maendeleo yake ya kiafya, jinsi ambavyo anaendelea. Kwa yule ambaye alipitwa, Darassa aliposti mtandaoni akisema ya kwamba watu tuzidi umakini sana, maisha yanazidi kuwa katikati ya hatari nyingi. Leo saa 10 alfajiri nilikuwa karibu kupoteza maisha yangu kwa sababu ya chakula tu. Namshukuru Mungu na washukuru wauguzi na madaktari kwa kuchukulia tatizo kwa uzito na kulitatua kwa wakati. Kwa sasa nipo nyumbani na naendelea vizuri kiasi. Nimepokea hali hii kama nafasi nyingine niliyopewa kwenye maisha na inanibidi kuitumia tofauti sana. Asante kwa kila anayeniweka kwenye dua zake. Asante kwa kila anayejali popote alipo. Upendo wenu ninauthamini sana. Nikipata nguvu kidogo tu leo au kesho nitakuwa studio siku nzima. Alhamdulillah kwa nafasi nyingine ya kuendelea kuishi. Akiendelea kaandika andiko jingine akisema ya kwamba nilikula chakula kilichonisababishia food poison. Si kwamba kuna mtu aliniwekea sumu kwa makusudi, hapana. Sidhani kama nina adui wa kufanya jambo kama hilo. Bado sijarudi 100%, lakini inshallah nitakuwa sawa. Ayo TV ENT tumemtafuta Darassa na huyu hapa anaelezea hali yake ya kiafya hivi sasa na jinsi ambavyo ilivyokuwa.
Kuhusiana na hali ambayo imenitokea jana, haikuwa ni hali ambayo imekaa kimpango, labda mkakati wa mtu ametaka kutekeleza jambo fulani. No, nothing crazy like that. Ni kwa bahati mbaya, ni food poison kwa mtu ambaye ana experience au anaufahamu na vitu hivi vinatokea, na wanasema vyakula vya ardhini vina sumu kali sana ikitokea umekula. So ilinitokea mimi na ilinipitisha kwenye njia ngumu, kitu ambacho never experienced in my life. Naona rangi sijawahi kuona. Kwenye hayo masaa machache ambayo nimepitia, ilikuwa ni kitu kigumu sana. Nashukuru kwa nguvu za Mungu kwenye njia zake kimekuwa handled. As naweza kusimama saizi hapa, naweza kuongea na nyinyi watu wangu hapa. Hiyo ni baraka. Unajua wanasema show love kwa watu wako, onyesha uwepo wako kwa watu wako, kwa sababu maisha yanaweza kubadilika ndani ya sekunde chache sana. I experienced that. Nimeshapitia vitu vingi sana, ajali za barabarani, ajali za kwenye maji, mambo ya mtaani. So kuwa hapa ni neema ya Mungu na sababu zake ambazo tutaendelea kuzigundua siku baada ya siku. Nashukuru kwa kila mtu ambaye alichukua time yake ndogo kusema pole au kutuma dua zake. Zimetufikia na zinafanya kazi na zimetuponya, zinatupa nguvu, zinatuambia siku zote hatuko peke yetu. So appreciate the love, appreciate the energy. Mnatufanya tunasimama na tutarudisha huo upendo na nguvu kwenu kadri inavyowezekana. Kuhusiana na ukimya wangu mimi umekuwa kwa mahesabu tofauti tofauti kwa wakati tofauti tofauti. Kuna wakati ilikuwa ni mipango, kuna wakati ilikuwa ni mafunzo, kuna wakati ilikuwa ni program. Nashukuru Mungu mimi ni moja kati ya artist ambao digital zao zinatengeneza pesa. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna changamoto za kimikataba, changamoto za ilikuwa siwezi kuchukulia poa, ilikuwa lazima kufanya kazi, kuacha kazi, kuacha kazi, kufanya kazi. Na nimevuka yote hayo, niko kwenye new beginning na mkataba mpya na sina sababu za kusimama au kugushigushi tena. So nawaahidi watu wangu safari ya tofauti, speed ya tofauti, energy ya tofauti, na niko tayari. Na kama hivi kila kitu kinatokea kutukumbusha vitu, kutufunza vitu. So ili swala lilotokea mimi jana, siku zote naheshimu maisha, lakini ni kama limenikumbusha time is not on your side. Muda wowote unaweza kuwa wa kwako, muda wowote unaweza usiwe wa kwako. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa saini zote hizo, na nashukuru watu wangu kwa dua zote hizo na kusimama na mimi. Ni wao ndo wamenileta hapa. Ndo maana ngumu sana kuondoka, kwa sababu naekwa hapa kwa nguvu ya mashabiki, naekwa hapa na Mungu, Na iko hapa na Juhudi. Asanteni sana.
Kama ulivyomsikia Darassa amefunguka vizuri kuhusiana na hali yake ya kiafya. Hii ni update tumekupatia Ayo TV ENT. Ripota wako ni Vido Vidox.